Anilni ridhan la sukhta alqahu ba'dahu wa fathan biirfanin wa dafqa ulufi ajulu biha fi kulli judi wa matlabin hamidin wa sa'i fil anami sharifi. Haya ndio maneno ya Habib Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad. Aliomba dua mambo matatu na Mwenyezi Mungu akampa. Alisema Mwenyezi Mungu, anilni ridhan la sukhta alqahu ba'dahu. Alimwomba Mwenyezi Mungu ampe radhi ambao hazitupatikana hasira baada ya radhi, yani adumu katika radhi za Mwenyezi Mungu mpaka amalize umri wake, apate radhi za Mungu. La pili akasema wa fathan bi irfani, nipate fathi katika kujua, nipate fathi katika elimu. Aliomba dua Mwenyezi Mungu ampe elimu, na elimu kawaida huombwa. Hata Mtume ndio aliambia waqul rabbi zidni ilma, waqul rabbi zidni. Hakuambia azidishe chochote, aliomba azidishiwe elimu. Maana elimu ataka kuzidishiwa, ile elimu uliyokuwa nayo wataka Mungu akuzidishie, akupe fathi. Kisha tatu, wadafqa ulufi, na yale maelfu ya pesa ya hela yawe yakimiminika kwake yeye. Sheikh Haddad aliomba pesa ama aliomba hela. Pesa zile sikutaka kujenga majumba wala kununua magari. Alisema nini? Lengo la pesa, ajulu biha fi kulli juhudin wa matlabi, yani nizunguke na hizo pesa katika kutoa na kila mahali panapohitajika kusaidiwa nisaidie. Ajulu biha fi kulli judi wa matlabi hamidin, tena mahali penye kushukuria, yani kila jambo la kheri atakana yeye afanye kwa zile pesa ambazo kwamba atakazo kuzipata. Wasain sharifin, yani na kuzunguka kulikuwa kutukufu apate wasai hamidi sharif. Ajulu biha fi kulli judi wa matlabi hamidi wasai fil anami sharifi, yani azunguke katika ziumbe awe atafanya mahali patukufu. Habib Ahmad pesa zake alikuwa akizigawanya na akijenga. Tuweza kukwambia zaidi ya madrasa 30, zaidi ya misikiti 30, utasikia ameijenga, ametia msingi, amemaliza, amesaidia. Alikuwa akisaidia mambo ya kheri, akisaidia maskini, akisaidia walimu, akisaidia madaris, akisaidia misikiti. Na pesa alikuwa nazo Mwenyezi Mungu ambarikia katika mwezi wa Ramadhani, basi watu walikuwa wakifunga foleni ikitoka kuanzia katika ile ofisi ya TSS tutajua kuanzia pale mpaka nyumbani kwake. Yaani watu wote wakasaidiwa na yeye, namna dafka ulufi, namna zilivyokuwa zikishuka kwake yeye. Na alikuwa katika haflat, akihudhuria hafla nyingi, na kila anahudhuria katika hafla yahdhuru wa yuhdhiru, yahdhuru wa yuhdhiru, yani mwenyewe akihudhuria na akihudhurisha. Hendi hafla yote ila atatoa pesa, hendi hafla yote ila atatoa zawadi, kama ni vitambi, kama ni mashati, kama nini na, ama kama ni kanzu. Hendi hafla yote ila atakuwa kuna vitabu ambao kwamba vitagawia wale wanafunzi. Alhabib Ahmad Mashhur ni bahati kubwa sana sisi watu wa Coast, au tuseme hasa watu wa Mombasa ama watu wa Kenya ama watu wa East Africa, tukampata Habib Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad. Ilikuwa ni neema kubwa na ilikuwa ni nuru kubwa. Na ukitaka kumjua Habib Ahmad, angalia hii ni hauli yake, ndio utamjua Habib Ahmad nani. Hii ni hauli, ndio amjulisha mwenye hauli ni nani. Kwa hudhuri ambao kwamba alihudhuria hapa, hakuna kabila yote, hakuna jinsi yoyote, hakuna miaka yote ila amehudhuria katika hauli kama hii. Hili ni utukufu wa kazi yake, na kama mlivyoambiwa, kwa kuwa sasa ni miaka 30 na hauli yaendelea. Hapa wa mwisho kuna kalma tushukri kwa watu wa Burda ikiongozwa na mzee wetu, ami wetu Sheikh Fadhil Abbas, akitushukuru sisi tuhudhuria, lakini sisi tunataka sisi tuwashukuru watu wa Burda kwa sababu wao umetuwekea hauli hii. Kama kutuwekea tungelihudhuria, kama tukuwekea tungelimjua Habib Ahmad Mashhur, hatungelimjua. Kwa hivyo sisi tunataka tuwashukuru wao zaidi kushinda wao kutushukuru sisi. Sisi tutakuja tutatia hasara, tutakula biriani tu na maji na nini, lakini wao Wakafanya ukarimu mkubwa, wakatualika, wakafanya ukarimu, wakaita madaris, ambao kwamba hizi madrasa zote ni katika ile baraka yake na katika ile siri yake na katika ile nuru yake. Habib Ahmad alikuwa yeye apenda mambo matatu. Habib Ahmad alikuwa apenda al-ilmu, Habib Ahmad alikuwa apenda ad-da'wa, Habib Ahmad alikuwa apenda as-suluk. Habib Ahmad alikuwa apenda elimu, kila kikao cha elimu, kila majlisi ya elimu yuko, na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa kama namna tulivyoambiwa hapa, Maliki Yaumiddin akatafsiria kwa wiki mbili, Bismillahir Rahmanir Rahim akatafsiri kwa siku 18. Yani darasa siku 18 watu watafsiria Bismillahir Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Wewe shekhe mkubwa, tukupe dakika 18 tu ututafsiri bismillah, dakika 18, hata si siku 18, dakika 18 tu utaanza tu bismillah, naanza kusoma chuo hiki kwa jina kama somo risala ile. Ukimaliza unajua bismillah na fadha nyingi, ukitaka kula piga bismillah, ukitaka kuingia ndani nyumbani kwa mke wako piga bismillah, hiyo ndio itakuwa kubwa kwa kweli, lakini hakuna la zaidi. Lakini siku 18 mpaka katika fatwa za bismillah akasema kuna mahali kupiga bismillah ni wajibu, kuna mahali kupiga bismillah ni haramu, ni madhambi, kuna mahali kupiga bismillah ni sunna, kuna mahali kupiga bismillah ni makruhu, kuna mahali kupiga bismillah ni mubaha. Sasa ni zipi na zipi? Kastwali mwenyewe utazijua mwenyewe. Kuna mahali kupiga bismillah lazima, usipopiga utakuwa pengine kama swala yako haitasihi. Nitakwambia hiyo moja tu, suratul Fatiha. Kama kupiga bismillah basi Fatiha yako haisihi. Sababu bismillah ni aya katika aya. Basi kuna pengine ukipiga bismillah ni haramu, kuna kupiga bismillah ni sunna, kuna kupiga bismillah ni makruh, kuna kupiga bismillah ni mubah. Habib Ahmad alikuwa na vitu albasharia na ashakhsia. Alikuwa na vitu basharia na ashakhsia. Nini basharia na nini shakhsia? Shakhsia ni vitu vya ndani, basharia ni vitu vya nje. Kila binadamu ana basharia, ana shakhsia, ana undani, ana na nje. Wengine nje yao ni mzuri, lakini ndani yao ni ubaya. Wengine ubaya ndani yao ni uzuri, lakini nje yao ni ubaya. Yaani kuna wengine mambo ya nje utaona mabaya, lakini nyoyo zao ni mzuri. Na wengine utaona mambo ya nje ni mazuri, lakini nyoyo zao ni mbaya. Lakini Habib Ahmad alikuwa na basharia na shasia, na zote zilikuwa ni nzuri. Ukiangalia bashari yake mwanzo, ukiangalia zile sura zake, iko picha yake, utamwona namna anavyopendeza, namna alivyokuwa na nur, namna alivyokuwa na haiba, namna alivyokuwa na utisho, namna alivyokuwa na furaha. Hizi ni za basharia. Utaona mambo ya basharia, alikuwa ni mtu ni mushid, alikuwa mwenye sauti mzuri, akisoma kasida kwa sauti mzuri. Alikuwa ni mulahim, akitia kasida mahadhi. Hii ni jirani, mahadhi aliyotia ni yeye. Alikuwa ni shair, alikuwa akitunga mashairi. Kuna kasida kina Tusudani, kina Tasawar, Tarima, kuna minni ile minni lidhaika shafu salawati. Utaona kasida kama hizi akieleza swala ya Mtume na akieleza ile makamu aliyofika, mpaka akasema mimi sijisifu, lakini Mtume haghibu katika uhai wangu. Yani kila saa niko na Mtume na Mtume uko na mimi. Tumswalie Mtume. Je, mtu yuko na Mtume hali namna gani? Zile sura zake zilikuwa ni darsa, sura zake zilikuwa ni wadhi, sura zake zilikuwa ni mazungumzo, sura zake zilikuwa ni uongozi. Sharif Haddad hakutoa makhutba mingi, lakini yeye mwenyewe ile basharia yake ilikuwa ni dawa. Uzungumzaji wake ni mchache, ilikuwa apigi makelele, ilikuwa hasemi mambo mingi, lakini yale maneno yake yaliyokuwa machache, yaliyokuwa madogo yalikuwa. Na katika ajabu zaidi, Habib Ahmad akitoa khutba kwa Kiarabu wala haitafsiriwi na watu wakifahamu. Alifanya dawa Uganda, Tanzania, Kongo, Sudani, kila mahali alifika katika dawa, na dawa yake ilikuwa kubwa. Kule kuhudhuria kwake katika mahali ilikuwa ni dawa, na alikuwa sana akipenda vijijini, ilikuwa pendi mijini, vijijini wenda, lakini pita tu, lakini dawa zake zote ilikuwa ni vijijini, kule kwenye misikiti ya udongo na makuti kule, kulikuwa kule kusokuwa na taa, kusokuwa na barabara, ndio akipenda kule na akifurahi. Huko sehemu Ustadhi Yakub akisema sehemu za Kipao, wajua alikwenda kwa nini? Alikwenda na Prado, alikwenda na Pajero, alikwenda na helikopta, alikwenda kwa punda, ama sio? Akipanda punda na akipanda zidau zile mwanzo, zidau zile Habib Ahmad anajulikana ulimwengu mzima, anaupendwa na ulimwengu mzima, anaenda kwa Zida. Kitu gani anafuatia kule? Enda kununua ng'ombe, enda kufanya biashara, enda kufanya dawa. Sehemu za Tana River usiulize, sehemu za Likoni usiulize, sehemu za Samburu usiulize, sehemu za Taita Taveta usiulize, sehemu za bara za Kisumu. Akenda vijijini akijisumbua na hali yake ambayo kwamba alikuwa nao. Kwa hiyo kwa basharia alikuwa na sauti mzuri, alikuwa na hati mzuri, alikuwa na maneno mzuri, alikuwa na sura zake mzuri zenye furaha. Ama shakhsia usiulize, tabia zake ukarimu, tabia zake ni nzuri. Angalia, ukitaka kumjua Sheikh Haddad, hebu kaangalia ile nyumba anaokaa. Je, nyumba hii ilikuwa ikikaliwa na Habib Ahmad Mashhur? Nyumba ya kupangisha, nyumba ambayo kwamba sijui ni rumu moja ama ni rumu ziwili, kistungurumu kile, lakini alikaa pale pale, hakusema mimi nataka nijenge kubwa nyumba nzuri. Aliona pale pale pa kukodisha nyumba iliyoko ndani, lakini akakaa, akawa na zudi. Hana haja ya ulimwengu, hana haja ya dunia, ni yeye na akhira na akhira na yeye. Majlisi yake yalikuwa majlisu hayain wa imani wa amanatin wa waqar. Zikao zake zilikuwa ni zikao za kheri. Ukienda kwake husikii kusengenywa mtu, husikii kutulia fikra mtu, husikii kutajwa mtu baya. Ukisikia ni ilmu. Katika zile zikao zake ni za elimu, ni haya, ni heshima, ni uaminifu. Zikao zake ni zikao za elimu, na kwa kipenda sana bahthi, hakuna kitu anachopenda kama bahthi. Atasoma aya pale, atasema tuichambue aya hii yasema nini. Haya, ana maktaba yake pale, chukua kitabu fulani, chukua kitabu fulani, hebu soma, lete mimi nisome. Yani ile namna akipenda elimu, namna akipenda dawa, akipenda, hakuna watu wanaopenda kama watu wa duati. Wale maduati akiwapenda, akiwasaidia, na hakuna jambo analopenda kama kuelezea harakati za Kiislamu. Alikuwa na suluki. Suluki ilikuwa ni mwendo mzuri, suluki ilikuwa ni uradi. Na katika khasasi yake wale wapenzi wake Sheikh Haddad, kuna watu wale mukarabina, wale muridi wake, akiwa awataka wao hasa atawachukua awapeleke pengine ni shamba kwa Sheikh Fadhl Abbas Diani kule, achukue wale muri. Kuna watu ambao kwamba walikuwa karibu na yeye, kina Alian, kina Ali Zabidi, kina Al-Jahadmi, kina watu maalumu, akiwapeleka kule kuwafundisha suluk, kuwafundisha uradi. Akiketi wiki mzima, mara nyingine akiwapeleka Watamu, mara nyingine akiwapeleka Mambrui, akiketi na wao wiki mzima, yuko katika ni murabbi akiwalea. Sharif Haddad Mungu amemjalia, amependwa na watu wote, wazee, kina Sheikh Saleh Alian, kina Sheikh Abbas Jahadi, kina Sheikh Muhammad Jahadi, kina Sheikh Fuad Asho, kina wazee wote, kina Abdallah Zabid, Sheikh Abdallah Zabid, walikuwa kina Haji Hamisi, walikuwa ni mukarabin, wazee wakimpenda, vijana wakimpenda, watoto wadogo, yani alikuwa ni muhibu na mahbub. Yani alikuwa yeye akipenda na yeye alikuwa akipendwa, alikuwa na kabul, alikuwa na ikbal. Yani akiomba dua ni kabul, na alikuwa na ikbal, na alikuwa na mambo mingi, alikuwa na karamati kadhaa kadhaa, na alikuwa ni wasil na musil. Alikuwa yeye amefika kwa Mwenyezi Mungu akifikisha watu, na alikuwa ni muathir na mutaathir. Yeye ni mwenye kuathiri na mwenye kuathirika. Yeye huathiri watu na watu. Na katika bahati kubwa kwa sisi Sawahil, asema wazi, asema mimi niko Arabuni, lakini watu ninaowapenda zaidi ni watu wa huku Sawahil. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.